Habari za asubuhi Raymond.
Naam, asante sana Jamal Hashim. Hapa nipo katika viwanja vya Bunge jijini Dodoma, ikiwa ni mwendelezo wa mjadala wa bajeti kuu ya serikali, bajeti ambayo iliwasilishwa wiki iliyopita na Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango akiainisha vipaumbele mbalimbali, na mjadala tayari umekwisha anza kwa juma hili na unaendelea, wabunge wakitoa maoni yao katika maeneo mbalimbali ambayo yameainishwa na serikali katika mwaka ujao wa fedha 2019/2020. Leo hii tumeamka na mmoja wa wabunge ambao pia ni wawakilishi wa wananchi, yeye ni mbunge wa Nyamagana Stanslaus Mabula. Karibu sana Mabula. Na tunafurahi kuamka nawe kwa wakati huu.
Asante sana. Asante sana.
Mabula, jimbo la Nyamagana ni katika mkoa wa Mwanza, ndani tena yuko ndani ya jiji ambalo linakuwa vizuri kibiashara na limekuwa likivutia watu wengi kwenda kufanya biashara. Moja ya maeneo ambayo yanatazama katika mjadala huu unaendelea hapa bungeni ni eneo la ufanyaji biashara, hususan mazingira rafiki ya ufanyaji biashara na uwekezaji hapa nchini. Tumesikia serikali imekuja na mapendekezo ya kufuta tozo takriban 54, lakini kumekuwa na maoni mbalimbali ya wabunge wakisema kuna maeneo mengine pia tazama katika tozo hizi. Karibu.
Kwanza nakushukuru sana ndugu Raymond na Azam TV pia. Na kama ulivyosema ni kweli tumekuwa na mjadala mzito wa bajeti na hasa katika tozo hizi ambazo kwa sasa tozo 54 zimepunguzwa, ni nyingi sana. Of course yes, zilikuwa ni sehemu ya changamoto kubwa kwa wafanya biashara, hasa kwa hawa wakaguzi wa bidhaa, ukizungumzia TFDA, ukizungumzia TBS, ukizungumzia wale wakala wote wanaohusika kwenye shughuli za kibiashara, kwamba ili ufanye biashara yako ni lazima uwe umepita maeneo kama hayo, OSHA, TFDA na kadha wa kadha, kulingana na biashara unayoifanya. Kwa changamoto imekuwa kubwa, tozo ambazo hazina msingi, tozo ambazo zinaweza zikakusababisha usiendelee na biashara yako au ufunge. Lakini kama ambavyo unafahamu, ukusanyaji wa kodi ambao umekuwa sio rafiki na wenyewe pia ulichangia sana watu kurudi nyuma, hasa kwenye swala zima la kibiashara, na kwa kweli umerudisha watu wengi nyuma. Hata ukisikia leo watu wanasema hatujafikia malengo ya kukusanya kodi, pamoja na changamoto zingine tulizonazo, lakini moja ya jambo jingine lilikuwa ni pamoja na hilo, kwa sababu mtu hajakamilisha kitu A kati ya vitu 10, hajakamilisha kitu kimoja, unamfungia biashara yake na uko razi ufunge mpaka atakapokamilisha hicho kitu cha 10, jambo ambalo limerudisha sana watu wengi nyuma. Lakini jambo kubwa la kufurahisha, kama unavyofahamu, mjini watu wengi wanajikita kwenye biashara kwa sababu ya msongamano wa watu, na utakumbuka tunamaliza vijana wengi wanamaliza elimu ya vyuo vikuu, wengi hawategemei ajira sasa kwa sababu ya ufinyu wa ajira zenyewe, wanakimbilia kwenye kujiajiri. Lakini tatizo moja lilokuwepo, mtu akipata tini leo, kesho yake anaanza kupigiwa hesabu ya kodi. Kwa hiyo hii na yenyewe ilikuwa ni changamoto kubwa sana, vijana wengi wakajikuta wanaingia kwenye biashara ambazo hazihusiani na kodi na mambo mengine. Kwa kuondoa huu utaratibu wa pindi unapopata tini na kufanyiwa mahesabu, sasa unawaingiza vijana wengi kwenye kujikita kwenye biashara na kuanzisha biashara zao. Vijana wengi wana idea lakini walikuwa wanakwama kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo niseme tu, pamoja na changamoto hizi bado ziko changamoto zingine. Tozo tulizoangalia ni 54, lakini ni tozo ndogo ndogo, wako watakaofaidika nazo. Tuitamani sana wigo wa tozo upanuliwe, hata hasa kuelekea kwenye viwanda vya samaki. Utaona sasa hivi Raymond, tuna viwanda vya samaki Mwanza karibia 7, ndio viwanda ambavyo vilivyokuwa vikubwa, lakini leo vinafanya kazi chini ya kiwango sana. Kutoka kukata tani karibia 90 leo wanakata tani 15. Kutoka ajira ya watu zaidi ya 70 leo wanaajiri zaidi ya watu 900 labda, leo wanaajiri watu 75 mpaka watu 90 wakiwa na shifti moja baada ya shifti 4. Kwa hizi ni changamoto ambazo tumesema na tunaendelea kusema, pamoja na uzuri na kazi nyingi zinazofanywa na serikali kuwatafutia wananchi na kuwaelekeza kwenye shughuli za kibiashara na kujikita kwenye viwanda vidogo vidogo hasa kupitia SIDO, lakini lazima tuangalie maeneo ambayo yanaweza kuwa na mnyororo mrefu wa ajira, lakini yanaweza kuwa na mnyororo mrefu wa kodi, yanaweza kuwa na mnyororo mrefu katika kuhakikisha serikali inapata mapato mengi zaidi.
Katika maelezo yako Mabula, umeainisha namna ambavyo Mwanza ni kitovu cha biashara kuanzia kwenye eneo la kanda ya Ziwa, lakini hata katika eneo la Afrika Mashariki. Unapoizungumzia Mwanza, dhahabu inafika pale, tuna kituo ambacho kimefunguliwa pia kikubwa pale. Lakini unapoizungumzia Mwanza, kuna mazao ya mifugo, kuna mazao ya samaki, kuna mazao ya kilimo. Moja ya maeneo ambayo bajeti kuu ya serikali inasema ni kuimarisha pia miundombinu ambayo itafanya hata hizi bidhaa ziweze kusafirishwa kiurahisi. Katika swala hili la miundombinu, unaona nini ambacho kinafanyika na kinahitaji kuongezewa nguvu ili kuhakikisha kwamba hii azma inafikiwa kama ambavyo imekusudiwa?
Kwanza nimesema jana, Tunayo miradi midogo midogo ya ndani kwenye halmashauri zetu na miji yetu. Kwa mfano, tunapozungumza kwenye mikoa, barabara ya kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, TANROADS imefanya kazi kubwa, lakini yako maeneo ndani ya miji ambayo imekabidhiwa TARURA, sasa inawajibika kufanya hizo kazi. Na nimesema jana kwenye mchango wangu pia kwamba pamoja na kazi nzuri inayofanywa na serikali na hasa kwenye kuanzisha chombo hiki kinachoitwa TARURA, wakala wa barabara mijini na vijijini, na tulilalamika sana juu ya bajeti ndogo ambao walikuwa wanapewa, na serikali ikakiri kwamba na kuongeza karibia bilioni 60 hivi. Sasa tumesema jana na mimi nimesisitiza sana, TARURA wanapopelekewa hizi fedha wapelekewe kwa uhakika na mgawanyo wake uzingatie maeneo kadri yanavyofanana. Kumekuwa na namna fulani hivi ya kuegemea upande mmoja na kuacha upande mwingine. Jambo hili linawafanya wengine wabaki wakiwa sana, lakini hii inaenda sambamba na miradi mikubwa. Utakumbuka sasa hivi tunajenga mradi mkubwa wa standard gauge. Na mimi maoni yangu ni kwamba miradi, maendeleo ya watu yatatokana na vitu vilivyo imara kwenye kusukuma maendeleo. Kwa hiyo hatuwezi kuacha kujenga reli leo ambayo ikifika Mwanza, Raymond, leo mtu wa Mwanza ananunua mfuko wa simenti shilingi 18,000. Mtu wa Dar es Salaam ananunua mfuko shilingi 13,000. Sasa unaweza kuona kiasi kikubwa kinachozidi pale, lakini sababu zipo. Kwa sababu ya usafiri unapokuwa mkubwa, gharama ya usafirishaji inakuwa kubwa. Kwa usafiri ukiwa mzuri, reli ikikamilika, gharama ya usafirishaji itapungua. Na hata bidhaa hii tutakaoipata sasa tutaipata kwa gharama nafuu sana. Ndio maana umeona hata jana nimesema serikali ilikuwa inafikiria kuanzisha mradi mwingine mpya kwa ajili ya kuhifadhi mafuta. Nikasema kwa mawazo yangu mimi sioni kama kuanzisha mradi mwingine wa ujenzi wa matenki ya kuhifadhia mafuta itakuwa ni sehemu ambayo tunahitaji kama serikali kwa sasa. Hizo tunazungumzia inaweza kuwa na bajeti ya zaidi ya dola milioni 22. Tukiziondoa hizo tukaenda kuziweka kwenye ujenzi wa standard gauge. Shida ya kwetu sisi sio hifadhi ya mafuta. Shida iliyokuwa inatupata wa Tanzania ni namna gani, nani anapata fursa ya kuagiza mafuta na yanapofika kwenye meli yanabaki baharini kule mpaka wao watakapoamua. Lakini sasa hivi mpango wa kuagiza mafuta kwa pamoja, unayaleta mafuta kwa pamoja na yanaagizwa na mtu ambaye wamekubaliana, yakifika hapa yanakuwa disputed kwa watu mbalimbali, na yenyewe hii bado inaongeza mzigo kwa serikali. Tumesema jana lazima serikali iangalie hapa. Kwa hiyo solution yetu tayari sisi tunao wadau, tuna Puma, tuna Tipa, hawa tunaweza tukawawezesha zaidi ya walivyo leo, na sisi tunafaidika zaidi kwa sababu tuna 50% share kwa watu wote hawa wawili. Kwa nini leo tunataka tujenge facility mpya? Matokeo yake tunaenda kutengeneza kichaka kingine cha watu kujiweka pale na kutengeneza maslahi yao binafsi. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo nafikiri kwenye miradi mikubwa hii tulionayo tuiongezee nguvu, Stiegler's Gorge, standard gauge, pamoja na kuimarisha shirika letu la ndege. Haya yakiwa na uwezo mkubwa, nataka nikwambie Raymond, watu wanalalamika juu ya maendeleo ya vitu bila watu ni uongo. Mimi naamini vitu vikiwa imara vinavyoweza kusukuma maendeleo kwa kila mtu mmoja, ndiyo changamoto ya kimaendeleo itakapokuwa kubwa, na tutaendelea zaidi. Hata nchi zilizoendelea duniani zinajivunia kuwa na usafiri wa reli imara, usafiri wa ndege, lakini umeme leo mwananchi analipa karibia unit moja kwa senti 11. Lakini kumbe tukiwa na umeme wa uhakika na wa kutosheleza, mwananchi anaweza akalipa senti 5 kwa unit moja badala ya senti 11. Hiki ndicho tunachokiangalia, na hii haiwezi kuwa kama ndoto Raymond. Lazima tuumie kidogo ili tufikie matarajio haya.
Katika maelezo yako umegusia swala la kwenye usafiri na usafirishaji na umelitaja shirika la ndege. Unapozungumzia usafiri wa anga, Mwanza kanda ya Ziwa kwa ujumla kuna uwanja wa kimataifa uwanja wa ndege wa pale Mwanza. Na kwa muda mrefu mmekuwa wabunge mkitaka kuona kwamba maboresho yanafanyika na unakuwa ni uwanja ambao unakidhi mahitaji kwa kiwango kikubwa. Sasa ndio mko katika eneo la bajeti kuu ya serikali ambayo inaangalia katika mambo mbalimbali. Tumeona miundombinu inatazama kwa sehemu kubwa. Katika swala la uwanja wa ndege, kilio chenu kimemalizika?
Raymond, tumesema jana na wenzangu wamesema jana, ni jambo la kusikitisha sana. Kwenye bajeti yetu sio kwamba fedha haijatengwa, iko karibia bilioni 800. Lakini mahitaji yetu sisi ni jengo la abiria lenye uwezo wa kuchukua abiria walau kwa mwaka mmoja, tulingane na jengo lililoko Dar es Salaam sasa la abiria milioni 3.5 kwa mwaka mzima. Lakini plani iliyokuwepo na fedha tuliyoipata tunayoiona kwenye budget shilingi bilioni 800, naona kabisa bado ni fedha ambayo haiwezi kutusaidia. Shilingi bilioni 500 fedha za ndani na bilioni 300 ni fedha za wahisani. Kwa hiyo tunachosema sisi, serikali iangalie hili kwa mapana.
Unapozungumza Mwanza, hasa ule uwanja wa ndege wa Mwanza, tunapotaka kufungua miji mingine ikue, na tumeshakuwa na shirika imara la ndege kama la kwetu ATC, ni bora sasa tukawekeza pia kwenye kuimarisha viwanja vya ndege, hasa vile vilivyo bora, pamoja na kuwa na viwanja vingine vingi, lakini uwanja wa Mwanza sasa ni wa muhimu sana kuliko tunavyofikiria. Kwa sisi tulifikiri kwamba, na tutaendelea kusema, tunatamani fedha hii iongezwe. Mwaka juzi tuliwekewa karibia bilioni 27, lakini fedha haikupatikana yote. Tuliishia fedha kidogo kwa ajili ya kumlipa mkandarasi zaidi ya bilioni 7, bilioni 70, jambo ambalo bado lilikuwa halitoshelezi sana. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba serikali itazame upya swala la kuboresha uwanja wa ndege. Na tumemaliza vitu vingi. Tuna jengo la mizigo, jengo la kuangalizia ndege kwa maana ya tawa, lakini runway imekuwa tayari. Jengo la abiria sasa hivi, na wenzangu wamesema humu kwamba zinapokutana ndege tatu, ikashuka ATC, ikashuka Precision, ikashuka ndege ya kwenda Bukoba ATC, ikashuka ndege ya Dar es Salaam Mwanza, unajikuta ule uwanja umeshajaa, kile chumba watu inabidi wasubiri nje. Sasa hii ni airport ya ajabu sana kwamba tunadhibiti upitishaji wa magendo wa rasilimali za taifa mbalimbali. Abiria ambaye unamcheki alafu analazimika kutoka nje kukaa asubiri aitwe ndio aingie ndani. Hii ni jambo la hatari sana. Kwa hiyo serikali lazima iangalie upya kwenye kuwekeza fedha nyingi zaidi kuliko hizi zilizotengwa kwenye budget ili kuweza kuanza mara moja ujenzi wa jengo la abiria pale kwenye uwanja wetu wa ndege. Tusipofanya hivyo ni sawa kila siku nasema Raymond umevaa suti vizuri umependeza, afu chini unavaa katambuga. Hili jambo halikubaliki na wala hatuwezi kulikubali sisi watu wa Mwanza, na hii ni pamoja na watu wa kanda ya Ziwa pia, kwamba tunaamini uwanja wa ndege wa Mwanza ukijengwa ukakamilika vizuri itakuwa ni support ya uwanja wa Kilimanjaro, kwa sababu watu wote wanaokwenda Kilimanjaro wengine wanaweza akaamua kutokea Mwanza kwenda Serengeti, kwenda Ngorongoro. Kwa haya ni mambo ambayo serikali lazima iangalie kwa mapana sana, na unaweza kuona mbuga zetu zinaendelea kupata heshima. Serengeti ilipata heshima, Ngorongoro imepata heshima. Kwa haya ni mambo ambayo lazima tujivunie, na nilisema hata juzi waziri wa maliasili na utalii lazima aingie kati kutusaidia hili. Kukamilika kwa uwanja wa ndege wa Mwanza kutakuwa kumefungua fursa kubwa, na hata utalii utakuwa zaidi kuliko tunavyoona unaendelea kukua leo.
Mtazamaji wa UTV channel 108 ambayo unatufuatilia hivi sasa, tunazungumzia bajeti kuu ya serikali kwa mwaka wa fedha 2019/2020 katika kipindi hiki ambacho wabunge wanaendelea kutoa maoni hapa bungeni jijini Dodoma. Mahitaji yaliyopo mbele ni shilingi trilioni 33.1. Mabula, vyanzo vilivyopo vinaridhisha kufikia azma hii ya kuwa na trilioni 33.1?
Raymond, vyanzo vinafikia, vyanzo vinatosheleza. Ukiangalia kwa mara nyingine tena tunategemea kwa kiasi kidogo sana kutoka kwa wadau nje. Na tatizo moja ambalo lipo Raymond, na watu wengi nadhani hawaelewi, bajeti yetu sisi ni ya makisio. Sisi tunakisia. Kwa tukisema tunakisia tusipofika sio tatizo, kwa sababu Raymond, mimi nategemea leo kupata shilingi labda milioni 2 na ikafika mpaka mwisho wa siku inaisha nimepata milioni 1.5, sio dhambi, kwa sababu mimi sikuwa na fedha hiyo. Fedha hiyo. Kwa hiyo shida moja tulionayo sisi ni mfumo wetu wa bajeti, mfumo wa makadirio. Kwa tusipofikia makadirio, na ndio maana unaweza kuona kwa nini halmashauri zinafikia malengo yake sana na serikali kuu haifikii sana. Serikali kuu na halmashauri nyingi zinafikia walau 90%. Serikali kuu inafika mpaka 60%, 70 mpaka 80 pale. Kwa sababu gani? Mfumo wa ukusanyaji wa kodi pamoja na changamoto zake. Na hii Raymond, nimesema jana kwamba inawezekana kwa namna moja au nyingine policy makers na policy governed wanapotea kwenye maeneo fulani ambayo watu ambao sio watunga sera na wasimamizi wa sera wanakuwa na maono mapana na uelewa mpana zaidi kuliko watunga sera na wasimamizi. Kwa hii ni changamoto kubwa. Ndio maana unaona wakati fulani, ndio maana tunasema kila wakati Mheshimiwa Rais amekuwa msikivu sana. Na kila anapoona kuna changamoto, kwa sababu tayari ana watu, lakini anapokutana kuna changamoto anaona ni wasogeze hao karibu, na kila akiwasogeza unaona anafungua pandola moja kubwa na vitu vimekuwa sorted kwa haraka sana. Kwa hiyo hii ni moja ya changamoto ambayo moja inaweza kuwa inatufanya tusifikie malengo, lakini mbili, ule uwazi Na kuwaachia watu uhuru wa kufanya kwa mujibu wa taratibu na sheria, unapondoka watu wanajikuta wanajificha na kukwepa kodi. Tuliwahi kusema Raymond, plant pale Mwanza ambazo zilikuwa zinalipa kodi nyingi sana, tulikuwa na erosion plant zaidi ya 18, lakini wakati huo waziri akasema hizi hapana, hazitakiwi kuwepo hapa, kila mkoa ziende kule wanakofanya madini. Na nilikuwa na mchallenge juzi, rafiki yangu nilimwambia sasa tuliondoa illusion Mwanza, leo tumerudisha soko la madini Mwanza. Kwa tunataka mtu atoke na madini yake Geita, atoke na madini yake kokote aliko, aje auze Mwanza. Wakati tulikuwa na illusion hapa, alikuwa anatoka kwenye illusion plant moja ambayo amemaliza kuchenjua madini yake, anaenda moja kwa moja kwenye soko. Kwa unaweza kuona kwamba kwa nini tuliamua hivi kuondoa illusion plant Mwanza, na leo kwa nini tumerudisha soko Mwanza. Kwa huu ni moja ya mkanganyiko ambao tunasema ni lazima tukae chini tena tuone yako maeneo tunafanya na yanapelekea kupoteza kodi nyingi na matokeo yake tunashindwa kufikia malengo ya budget. Lakini kumbe tungekuwa tunaacha yanaendelea kama tulivyopanga, illusion zilikuwepo kule mawilani zikawepo, kwa sababu changamoto moja kubwa iliyopo leo, wamesema hapa kwamba tuna illusion Geita mfano ziko labda 32, watendaji wa kuzunguka kwenye illusion zote 32 haiwezekani. Matokeo yake nini inatokea sasa hivi? Mtu yuko Nyanzaga kule anainua simu anapiga na afisa madini, wewe leo umefanyaje? Ah, mkuu, leo nimepata gramu 200 tu. Kumbe amepata tani 1.5. Kumbe amepata gramu 500. Kumbe amepata gramu 200. Lakini akipigiwa simu anasema ah, basi jaza hiyo hiyo, anaandika imetoka. Lakini kumbe zingekuwepo eneo moja ambalo linafikika kirahisi, zilikuwa 18, zote ziko kwenye line ya barabara ya lami inayofikika vizuri. Ni rahisi kwa afisa mmoja kutembea na kupita maeneo yote hayo, akakusanya akajua kwamba hizi illusion leo zimezalisha dhahabu kiasi gani. Kwa hizo ni changamoto ambazo zinafanya tuone players kule nje wana know how nyingi kuliko sisi wasimamizi wa sera na watunga sera wenyewe.
Na hapo Mabula ndio ambapo huwa tunaona kilio kikubwa mkikileta hapa bungeni kwamba hata bajeti nyingine ambazo mnazipitisha ikiwemo bajeti kuu ya serikali na bajeti nyingine za kila wizara, wakati mwingine hata kile kiwango kufika hata nusu kinakuwa ni mtihani mpaka mwaka wa fedha kukamilika.
Ndio mambo hayo tunayoyasema. Kwa hiyo tunarudi kusisitiza kwamba nimesema hapa, hata hapa nimetoa mfano hapa mzuri. Sisi tuna Puma, sisi tuna Tipa, sawa sawa. Lakini hawa wana facility. Puma anaagiza mafuta na anauza, anatupa gawio na gawio lake limeendelea kukua. Hawa Tipa wao kazi yao ni kuhifadhi na kutoa. Sasa sisi tuna 50% share kote huku, sawa sawa. Kama tuna 50% share kwa huyu mtu ambaye bado sisi pamoja na kuchukua gawio letu tutamlima kodi huyu. Tukimlima kodi sisi tunakwenda karibia na 68%. Sijui kama unanifahamu. Kwa leo tukisema tunajenga wenyewe tutatumia gharama, mafuta haya tutayaagiza kwa gharama, halafu tutatakiwa tuweke management na usimamizi, matokeo yake tunarudi kule kule. Lakini mimi naamini usimamizi mzuri ungewekwa. Leo tunaagiza mafuta, inakuja meli labda na lita milioni 6, ikifika bandarini kila mmoja hao vendors wako karibia 17, kila mmoja anataka kupeleka kwake kwa muda wake. Meli iliyokuwa ikae kwa siku 5 tungekuwa tunapeleka kwenye facility hizi ambazo tunazo za Tipa na Puma labda au na zinginezo za wadau tutakao wateua, tungekuwa tunatumia siku 4. Leo tunalazimika kutumia siku 11, siku 7 kutoka pale. Ni damage cost tunalipa sisi kama serikali. Inaenda wapi hiyo fedha? Kwa nini tusiamini ikienda kwa wenyewe kule wako watu wanafaidika nayo hapa? Ndio maana wanataka meli ikae siku nyingi. Kwa haya ndio mambo ambayo tunataka serikali ikiangalia na kubana. Leo EWURA wanatangaza bei ya mafuta, lakini kwa nini mtu mwingine anauza chini ya bei ya mafuta hiyo, na wewe mafuta yote yamekuja na meli moja kwa siku hiyo hiyo moja? Kwa haya ndio mambo tunataka tuyaangalie vizuri. Inawezekana ndio maeneo ambayo tunapoteza fedha nyingi zaidi bila sisi kujua. Nakushukuru sana.
Mabula, tunashukuru sana kwa nafasi yako, tunashukuru kwa mchanganuo huu kuhusiana na bajeti kuu ya serikali, na tunaamini kwamba kwa uwakilishi wenu mtatoka na kile ambacho wananchi wanakitarajia.
Asante sana. Mimi nakushukuru sana na niseme tu kwamba niwatakie kila la heri wananchi wa jimbo la Nyamagana.
Tuko kazini kwa ajili ya kuhakikisha kwamba changamoto nyingi wanazokabiliana nazo tunahakikisha zinakuwa sorted. Natambua kwamba bajeti ya maji iko vizuri na tuna changamoto kubwa ya maji kwa sasa, lakini ndicho kidonda ambacho tunaelekea kukikamilisha sasa. Wananchi waendelee kuwa na subira. Natambua uhaba mkubwa wa maji maeneo ya Buhongwa, maeneo ya Igoma na maeneo mengine ya Mahina pamoja na Kishiri na Lwanima, lakini dhamira yetu kubwa ni kuhakikisha hata Luchelele ukienda kule tatizo la maji bado kubwa. Naendelea kusema kila siku tuna kilomita za mraba 284, 71 zikiwa ni maji. Tuna kila sababu ya kuhakikisha mwananchi aliye kwenye Nyamagana mwisho wa siku anakuwa na uhakika wa kufungua maji ya bomba. Na bajeti hii nimeiona ina mwelekeo mzuri, tunakwenda kutatua tatizo hili ambalo tayari mamlaka ya maji safi na maji taka imeshaanza kuzungumza na wakandarasi ili tufikie malengo haya ambayo tutayafikia kwa wananchi wa jimbo la Nyamagana.
Asante sana.
Asante sana, mbarikiwe sana Azam TV.
Nashukuru. Asante sana. Huyo ni Stanslaus Mabula, yeye ni mbunge wa Nyamagana kutoka pale mkoani Mwanza. Tumezungumza naye kwa uchache kuhusiana na bajeti kuu ya serikali ambayo imewasilishwa wiki iliyopita. Kama nilivyokujulisha awali, ni bajeti ya shilingi trilioni 33.1 kama ambavyo imeainisha vipaumbele vyake katika hotuba ambayo ilitolewa na Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango. Hili juma zima ni la maoni ya wabunge. Jana Mheshimiwa Spika Job Ndugai alisema anatamani kuona kila mbunge anatumia muda wake ipasavyo kutoa maoni yake na serikali isikie maoni ambayo yanawasilishwa na wananchi. Hivi ni vikao ambavyo vinaendelea pembeni yetu hapa katika jengo hili la bunge jijini Dodoma. Baada ya hapo watakapomaliza mjadala, kitakachofuata ni kura ya ndio ama hapana katika bajeti kuu ya serikali. Tutaendelea kukuhabarisha kupitia chaneli ya 108 UTV kupitia kisimbuzi cha Azam TV. Mimi ni Raymond Nyamwihula nikiwa hapa bungeni jijini Dodoma. Jamal.
Asante sana Raymond Nyamwihula hapo Dodoma.